Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Rais wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan ameweza kutumiwa taarifa za kutisha akiwa Ikulu, na taarifa hizi zimekuja muda tu baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kusema ya kwamba hakuna taifa duniani litaendelea bila haki kutendeka. Taarifa hizi ambazo ni za kutisha ni nani ameziwasilisha Ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan na kutetemesha ardhi ya taifa la Tanzania? Sio mwingine ila tu ni Godbless Lema ambaye ni mwanasiasa katika taifa la Tanzania kutoka mrengo wa upinzani. Vile unavyotazama hewani, Godbless Lema amesema ya kwamba kusema unachukia kesi za kupambikizwa ni unafiki. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, uweze kusubscribe. Karibu nikufahamishe zaidi. Naomba nikaweze kusoma ujumbe wa Godbless Lema vile alikwisha kuwasilisha ujumbe kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ujumbe huu unasema hivi: katika falsafa ya maadili, kauli isiyoandamana na vitendo huitwa unafiki wa kimaadili. Kumaanisha Rais Samia alizungumza, Rais Samia alisema, lakini vitendo havipo na havionekani mahali popote pale, ila tu ni kuridhisha watu kwa kuzungumza pasipokuwa na vitendo. Akaendelea kuandika, kiongozi anayekemea dhuluma kwa maneno huku akiruhusu kwa vitendo huigeuza haki kuwa dhana tupu. Kwa sababu sasa hivi kuna utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa la Tanzania. Ndio maana Lema anamshambulia rais kwa kusema ya kwamba kiongozi anayekemea dhuluma kwa maneno huku akiruhusu kwa vitendo hivi vingine ni kugeuza haki kuwa dhana tupu. Akazidi kusema ya kwamba Aristotle alisema haki si kusema yaliyo mema, bali kutenda yaliyo mema. Yaani amenukuu yule ambaye alikwisha sema hapo awali kwamba haki sio kusema yaliyo mema, ila tu ni kutenda yaliyo mema. Na kama ilivyoandikwa, mtawajua kwa matendo yao. Yaani hata Biblia takatifu ilisema lazima tutawajua manabii wa ukweli na wa uongo, lakini kupitia matendo yao. Kazidi kusema ya kwamba pale maneno yanapopingana na matendo, ukweli hufa na uongozi hupaki kivuli, na kivuli hupita tu vile tunajua. Nataka sasa tuchanganue kwa undani. Kwa nini matamshi ya Samia Suluhu Hassan hayakubaliki katika taifa la Tanzania? Namba moja, haaminiki kwa haki pamoja na uwajibikaji. Sasa hivi kiongozi wa mrengo wa upinzani kupitia chama cha Chadema Tundu Lissu amezuiliwa gerezani kwa zaidi ya miezi 9 sasa. Haki Haijatendeka na aliweza kuwekewa kesi ya uhaini pasipofanya kosa la uhaini. Ikiwa rais anamaanisha ukweli, ikiwa rais anamaanisha vitendo kufanyika kwa haki, sasa hivi tunapozungumza Tundu Lissu angekuwa ameachiliwa tayari, lakini bado anaendelea kushikiliwa katika gereza la Ukonga sasa hivi pasipokuwa kufikishwa mahakamani kwa sababu amemaliza zaidi ya siku 120 pasipofikishwa mahakamani. Ishara tosha kwamba Tundu Lissu hamna ushahidi wa kutosha kwa kumshitaki kuhusiana na masuala ya uhaini. Na katika taifa la Tanzania, kosa la uhaini ukipatikana nalo ni kifo kwa sababu hamna dhamana. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kuzuiliwa kwa Lissu ni kufuatia siasa za Tanzania. Alitiwa mbaroni, akapelekwa kwa jela ili kuzuiliwa kuwania kiti cha urais licha ya kuwa na umaarufu mkubwa wa siasa nchini Tanzania. Lakini penye imefika, kwa sababu Samia Suluhu Hassan ameweza kutangazwa ama kujitangaza kuwa mshindi kuwa rais wa Tanzania, anastahili kumwachilia kwa sababu kile ambacho alikuwa na nia ya kufanikisha tayari amefanikisha kwa kuwa rais katika taifa la Tanzania. Mbona haaminiki kwa matamshi yake? Sababu ya pili ni kwamba kufikia sasa, ikiwa anazungumzia haki na kesi, mbona serikali haijatangaza rasmi idadi kamili ya watu ambao waliangamia 29 Oktoba mwaka jana wakati na baada ya uchaguzi uliotendeka nchini Tanzania? Serikali imenyamazia, hamna yeyote ambaye anaelewa watu walioangamia kufuatia maandamano, licha ya Rais Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya kuchunguza kuhusiana na maafa nchini Tanzania. Hamna yeyote ambaye amekwisha tangaza idadi ya watu ambao waliangamia, na serikali inajua kwa sababu ikiwa wale ambao waliangamia waliangamia na kila hospitali iko na ripoti yake ama chumba cha kuhifadhi maiti, kuna ripoti ya wale ambao walifikishwa pale, kisha baadaye vyeti ambavyo viliweza kutolewa za maziko vinajulikana ni vingapi, na serikali inajua idadi kamili ya watu wale ambao waliweza kuangamia kufuatia maandamano. Ndio maana anashambuliwa na kutumiwa ujumbe wa kutisha kwamba wewe kusema mambo ya kuchukia kesi za kupambikiziwa ni unafiki, yani kujifanya tu, lakini hamna vitendo ndani yake. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Godbless Lema kwamba matamshi ya Samia Suluhu Hassan hayamaanishi chochote, ni unafiki tu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video.